Huduma za matibabu kwenye hospitali ya Mwai Kibaki Othaya, kaunti ya Nyeri, zimelemazwa kufuatia ukosefu wa fedha na vifaa muhimu vya kutoa matibabu. Mkurugenzi wa hospitali hiyo, Daktari Peter Muiruri, anasema wanasubiri pesa kutoka kwa serikali ili kutoa matibabu ya viwango vya juu kama vile upasuaji na kupiga picha aina ya X-ray.
We require some key equipment which I've enumerated in one of the slides under the capital requirement for such equipment. However, I would like to point out that when the hospital started, we started some key projects which were really necessary to operationalize the hospital, and these included the laundry, the farewell home, the oxygen production unit, and the kitchen. I would happily report that these are completed. All of them, they are in use, and they really, like the oxygen production unit and the farewell home, they are really a game changer in the region because we have been able to supply even the other hospitals.
Akitoa ripoti mbele ya kamati ya utekelezwaji wa miradi ya maendeleo eneo la Mlima Kenya, Daktari Muiruri alisema tayari wameandika barua kwa Wizara ya Afya kuhusiana na hali mbovu ya hospitali hiyo na kufikia sasa hawajapokea majibu.
We prepared that roadmap for the Ministry of Health. We gave them those documents, but again, the resources which are needed was also well captured in those, and I think that is where we need to go so that then we can be able, because as it is now, Mwai Kibaki Hospital is a level 6 hospital, purely because it is under the incubation of Kenyatta National Hospital.
Wagonjwa sasa wanalazimika kusafiri hadi mjini Nyeri ili kupokea matibabu kwani hospitali hiyo haina vifaa vya kutosha kutoa huduma za matibabu.
We have not been able to optimize those services completely. And the reason being, we have not been able to get the capital budget to fund the equipment, the highly skilled equipments which are needed for those services.
Hospitali hiyo iliyopewa jina la hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki, ambayo ni ya kiwango cha level 6, inahitaji takriban shilingi milioni 500 ili kununua vifaa muhimu vya kutoa matibabu kwa wagonjwa wote. Hospitali hiyo ina uwezo wa kusitiri vitanda 350 na ina wafanyikazi 500.